Unahisi vijana tuko tayari kuvolunteer?
Vijana wengi tunaangalia maslahi, na anavyosema volunteering, akisema kwamba naenda kuvolunteer silipwi, anasema hapana, kwa anasubiria soko la ajira lije au ajira yote itangazwe ndo afanyaje, atume maombi kwamba niende kuvolunteer silipwi. Anaona kama vile ni usumbufu, ni bora akae nyumbani ale yale muda afu asubirie kuajiriwa.
Vijana nadhani hawapo tayari kuvolunteer, lakini wanahitaji kusukumwa sana. Yaani kujitolea ni changamoto, watu hatuna ile passion ya kutoa kile kitu ulicho nacho ili kionekane halafu uonwe, si ndio? Ila tunataka tuonwe, yani mara ile tu nimemaliza chuo nione na niweke kwenye position.
Vijana tuko tayari kuvolunteer, ila kuna ile notion ambayo vijana si wenyewe tunapeana. Nasema unaenda kuvolunteer, wenzako watakucheka kwa sababu gani? Hamna maslahi yoyote. Yaani kuna ile mtu natamani nikavolunteer kitu fulani, lakini wenzangu watanicheka. Wenzangu wataniona mimi niaje niaje, yaani wananiona kama niko cheap fulani hivi. Yaani wanasema kitu cheap ndo muda wote kinatumika, si ndio? Lakini anasahau kwamba anapoenda pale kuvolunteer hatoki bure. Wengine wanategemea labda unatoka, anasema mimi natoka bure, maana sipati pesa, sipati marupurupu, sipati nini. Hapana. Unapoenda kuvolunteer, kuna kitu unapata, una gain experience, una gain skills mbalimbali, unakutana na watu mbalimbali ambao wanakuonyesha fursa ambazo wewe pengine ulikuwa huzioni. Lakini kupitia ile volunteer unaweza kuwa unaziona fursa na kuona mbali zaidi.